Msenge, ngoja nikwambie, uliyesema kwamba mimi sijui huku nafanyaje, sijui najiuza, sijui vitu gani. We msenge wewe, naweza nikakufuga wewe na huyo mama yako aliyekutoa mkunduni, nakwambia naweza nikakufuga wewe na mama yako aliyekutoa mkunduni. Mimi hapa, mimi hapa, kumanyoko msenge baridi wewe. Usitake kuona watu ukataka kuwachukulie poa kama unavyodhania, ukamchukulia kama nini. Mchukulie poa mwanamke wako unayemtomba na kumfira kitandani, huyo ndio mchukulie poa. Halafu eti anaongea vitu vya uongo vya serikali sijui nini, anatafuta connections. Wewe msenge, wewe msenge, unajijua kumanyoko. Connection gani? Yaani serikali inavyofanya uoni, na hizo TV mavi zinazokuwa zinahoji wasenge wasiodinda, wasenge wasiodinda. Wewe mnaacha tabia zenu za kisenge. Tunajua anaongea vyovyote, hajui serikali sijui nini, anazingishia serikali. Wewe utekaji, wanavyobaka demokrasi, kufunga viongozi na mambo mengine, afu nasema kwamba mimi sijui anatafuta sijui connection. Connection gani? Pesa gani nazozipata kwenye mtandao? Acha msenge wako kuma nyoko msenge wewe. Sipati hata shilingi hii moja kwenye mtandao. Sipati. Siko huko kwa ajili ya hivyo, nimeacha mambo yangu ya muziki. Mimi ni muziki ambao nafanya event na watu wanakuja. Na tarehe 10 mtu anatoka Uganda anakuja, tulikuwa naye kwenye stage, msenge baridi wewe. Oh, anaimbaga sijui kwenye sijui kumara bibi yako. We choko. Umseme mkeo unayemfira, nakwambia tena wewe mfira na kumtomba. Usiniparamie mimi Queen of the Queens ambaye naongelea taifa. Nimejitoa eti. Msenge baridi wewe. Huyo msenge mbona mnamkawiza na yeye kwanza hahitaji hata kuishi duniani, msenge baridi kabisa huyo. Cheza unakocheza, usicheze na mimi kabisa. Na Mange pia umkome. Unapoongea kuhusu babake, babake umkome, Mange umkome. Aliyejiuza ni mama yako msenge, aliyekuzaa wewe choko. Alikuzalia chooni kumara mama yako. Msenge baridi wewe.
Rachel ana tofauti kubwa na Rachel Dangwa ana tofauti kubwa na Mange. Rachel Dangwa yule yeye ameamua naye kutafuta content. Alivyoona Mange anapata mahela naye kaamua kutafuta content. Naye anataka subscription, naye anataka follow, watu watumfollow nini, na naye ameona kaki sehemu ya kupatia hela Tanzania ni sehemu ya mitandao kuongea uongo tu. Na ndio maana anaongea vitu vya uongo. Yeye hajui hata anachozungumza, ni Msukuma nafikiri. Rachel anakaa Japani. Japani pale kuna nchini Japani ni tofauti sana na Tanzania. Tanzania kuna hiki kipindi cha karaoke au karaoke. Sijui mnaita, lakini karaoke ile. Ile karaoke Tanzania watu wanaimba kujifurahisha. Japani karaoke mtu anakuja na frustration, anachukua mic tu anajiimbia imbia. Rachel Dangwa anafanya kazi kwenye mabaa huko Japani, anaimba karaoke. Kwa hiyo ni binti ambaye aliona fursa Japani za hizo, akaenda akafanya umalaya wake huko na amefanikiwa. Ukienda Japani ni moja ya binti ambao anakukaribisha, ana madanga yake kule Japani na anafanya vizuri tu. Lakini huyu Mange Kimambi ye unamkumbuka babake, nilikwambia alilawitiwa mbele yake, kwa hiyo ana frustration. Lakini baada ya ile frustration ya kulawitiwa babake, alienda kwenye makasino. Baadaye akapata bahati. Mange Kimambi ndio Mtanzania wa kwanza kuona fursa za Dubai. Unafahamu kuna watu wanaendaga Dubai kufanya kazi, wanaenda kujiuza. Mange Kimambi aliona hiyo fursa, na ndio maana ukifuatilia historia yake alienda kujiuza India huko Uarabuni. Alienda akakaa Uarabuni akapatapata, wakamzalisha binti yake anaitwa Boke, huyu mnayemuona naye kwenye mitandao, naye anajiuza huko unavyojua, binti wa Mange anaitwa Boke yule, anajiuzauza. Baadaye akapata mpenzi wake kwenye makasino huyo ambaye ni mzungu, ndio akamuoa huko nje ya nchi ambaye ni Marekani. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa akajiingiza kwenye mitandao ya kijamii na amepata umaarufu. Sasa Rachel anamuiga, lakini tofauti ya Rachel na Mange, Mange ni wanaita malaya smart.
Very smart. Mange. Mange Kimambi. Yaani yeye ni malaya smart. Huyo Dangwa ni hovyo. Kwa hiyo huyu yuko smart huyu.
Rachel ni malaya mchafu.
Mchafu huyu. Huyu Mange ni malaya smart. Na ndio maana Rachel bado anadanga kama Dangwa, kama anavyoita jina lake hilo. Rachel anadanga. Wakati Mange mwenzake ni very smart kwenye umalaya. Na ndio maana amefanikiwa Mange Kimambi.
Malaya mbovu ana swaga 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 swaga. Na kuna yule msenga anaita kwamba sijui Rachel huko anajiuza anafanyaje. Hakuna mtu ambaye jiuza kama Samia. Kwanza pia msikosee. Maraya Changudoa alimosha Mungu miguu, alimosha miguu yake. Walimwambia mara kamba Changudoa huyu huyu ndo atakanimoshe mguu. We msenge. Kama mamako alivyokuwa malaya anatobana na filana na babaka akakujalia chooni. Koma. Sijai kuwa malaya, na kama nimekuwa malaya basi nimemuuzia babako mzazi, halafu wewe kafilana na mamako mzazi, mamako mzazi kama tunamtoa mnamfila, akakwambia unajua nini? Babako ameacha kunitoa na kunifira. Kaenda kumnunua Rachel Dangwa. Ndio maana unakuja kuna ropoka ropoka, oh Rachel Dangwa huyo, sijui anajiuza, Rachel Dangwa huyo, anaimba siku wewe koma. Na uweke heshima, mimi ni Queen a VIP originality. Ninaweza nikakununua wewe na mapumbo yako na hiyo mamako mzazi aliyekuzaa kunya na unamfila na hilo ni mwanamke wako unayetoba usiku na mchana. Mimi kwanza hapa sijai kutukana, hapa naongea kwa taarifa ya habari. Haya ni maneno, hii taarifa. Nikianza kusema nitukane, mnaweza mkakimbia nchi. Samia sijai kumtukana. Namwambia tu kwamba wewe kumara mama yako, mara mbovu, kumanina, umefika umetoa, sio matusi. Nina matusi mapya. Korokodai za baba zake yule mzazi aliyekufa, makorokodai yake yametoka hivi. Angeenda kuyafufua na kuyachukua Samia na kukata na kula tena. Samia amefilana na mtoto wake huyo Abdul, kamtomba. Mganga kienyeji kamwambia eti amtombe. Ili urais asitoke urais. Mara hatukutaki. Utatombwa mpaka na mbwa Samia nakwambia. Na nampa tu ukweli, hana cha kunifanya, nifanya nini? Kuna wasengo wameenda Marekani wamekamatwa kama vile mapanyabuku. Huku sio, huku watu wana haki zao, tuna free speech. Rais unampa mapande mpaka nasikia dunia inamzunguka kuda deki. Samia ukisikia jina la Rachel tu unatetemeka, waambie mimi ndio queen. Nikwambie, na mimi ndio first lady wa Tanzania. Kuma nyoko upo. Na nyota 10 huku na huku, 5 5 10 malaya. Nakwambia Samia nitakuja nikunyonge. Urais unainukia kwangu, nitakuja nikunyonge vibaya. Na hilo litoto lako ambalo liko Zanzibar, ambalo umemchangia Kikwete mlivyokuwa na rana, itakuja nilinyonge. Hilo li nani Likikwete na familia yake. Hilo liliziwani, Ridhiwani Choko anauza madawa ya kila aina. Yaani nyewe ndio wahaini. Wahaini ni nyie kabisa, mnatakiwa kufungwa na kunyongwa. Samia Kikwete likuwepo hilo lori nani lisenge ni nani? Hilo linani lenye matako makubwa. Lipo Makonda. Sikuachi naye msenge baridi. Na wazungu nyie. Mje niko Japani natamba. Mje kumanyoko kujeni. Yaani hapa mtakuja hapa mtakatwa shingo bila kujiona tena hadharani kumaanina. Washenzi wakubwa nyie. Tena msitaki kufananishwa na watu ambao hawajui kuoga. Msinifananishe fananishe tafadhalini. Mimi kuanzia up to down and you can see my nails. Wow, lazima mwanamke uwe tofauti. Hata wigi nikisitoa tu ni mimi mzuri. Wigi nikilitoa hili hapa. Mbona nimelivaa tu. Cheki. Kwanza ndo na kisura cha kitoto malaya wasengenye. Oh, labda wigi ndo namweka mjini naonekana mzuri. Mimi bila wigi hivi. Kitoto mtoto mzuri pola Kisomali English figure malaya. Kumanyoko. Sioto.
Hi guys. So kuna jambo la muhimu sana inabidi tujitayarishe nalo. Hili ni la muhimu sana. Naamini kabisa siku yoyote kuanzia sasa na siku ya maandamano, siku yoyote kuanzia sasa na Oktoba 29, Samia atazima mitandao yote Tanzania. Yaani siku yoyote naamini kati ya sasa na tarehe 29 mitandao itazimwa kote Tanzania. Na sio tu ile ya kuzima mitandao kawaida kiasi kwamba ukiwasha VPN itafanya kazi. Nahisi watafanya ile ya kuzima phone service kabisa. Ile wakishazima ile ya phone service kabisa, hata VPN hazifanyi kazi. Kwa hiyo ni naongea hii ili kila mtu ajitayarishe. Siku ukiamka asubuhi simu yako haifanyi kazi, hakuna communication, hakuna kupanic, kuanza kujiuliza, oh, bado kuna maandamano, oh, tunakuta maandamano yapo. Haya, yani maandamano, yani hakuna chochote kitakacho cancel haya maandamano zaidi ya Samia kutoa reforms na yeye kuacha nchi. Kwa hiyo yani izimwe internet, izimwe nini, hakuna kupanic. Bado yapo, tunafanyaje? Hakuna kuuliza tunafanyaje, tumeshaambiana tunafanyaje. Tunachofanya tarehe 29 ni kutoka ndani saa 12 asubuhi, mfuate mwenzio nyuma. Kuna internet, hakuna internet. Kwa hiyo tuelimishane watu wote kwamba internet itakosekana muda wowote kuanzia sasa. Hili ni somo la maana sana, kwa sababu kuna wengine sasa wataanza sasa, bado tunaandamana, bado tunafanyaje, sasa inakuwaje, Mange iko wapi? No, hapo wakishazima hakuna tena kumuona Mange, hakuna, kwa sababu mi nitaendelea kufanya hizi video, nitaendelea kuongea, lakini kama mmezimiwa ile phone service kabisa, sijui mtanipataje. Lakini kuwa na VPN kwenye simu ili uweze kujaribisha VPN. Ukikosa VPN pia hakuna kupaniki. Sawa? Yani tunakomboa hii nchi tarehe 29, hata wafanye nini.
Tarehe 29 kuko pale pale barabarani kujaa tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi ujao. Mjitokeze kwa wingi sana. Hatujali chama chochote, vyama vyovyote vile ambavyo vinaona yanayoendelea katika serikali yetu. Mjitokeze kwa wingi, mpinge wizi, mpinge nini, mpinge serikali mbovu. Tunataka katiba mpya. Katiba mpya jamani. Samia, vitu ambacho nafanya nataka kutumia nguvu kwa ajili ya serikali, itakuja ikugharimu baadaye sana. Utakuja ujutie sana. Wananchi nao waongoza ndio unataka kuwasikiza kwa sababu wao ndio mabosi zako. Sisi ndio mabosi zako, unatakiwa kutusikiliza if you want or not. Yani iko hivyo. Hatuwezi kuzungusha hivi, iko hivyo. Napendeni sana. Mjitokeze sana kwa wingi tarehe 29. Mimi ni Rachel Dangwa, nawapenda sana. Msisahau kunifollow Instagram Rachel Dangwa 7, ile ndio account yangu, Rachel Dangwa 7. Hapa TikTok na Facebook at the same times. Tanzania kwanza. Mimi ni msanii lakini nimeweka nguvu zangu sana kwa taifa. Kwa hiyo mnisapoti sana. Sio mnaenda kujazana kwa hao wasanii ambao hawaongei chochote kuhusu serikali. Hata ikinya barabarani, hata ikiua watu, hata ikiteka, wao wanacheka tu. Too bad. Wasanii wa hivyo hatutakiwi kuwa nao katika nchi yetu. Hawafai. Hatuhitaji kuwasupport. Asanteni, nawapenda. Naweza nikasema asije akatokea mnuka kuma yoyote au malaya yoyote ama kenge yoyote ama firauni yoyote akaja akadanganya mtu yoyote kwamba huyo Rachel Samia ataenda huko atamkamata. Samia mkundu wake wa kunuka ni wa huko kwa Afrika, Tanzania. Akija huko anaonekana takataka, hamjui takataka. Kwanza ana jeuri Samia kunifanya chochote. Hana jeuri ya kunifanya chochote. Hayo mauaji yake anayofanya, wizi, kunyanyasa watu kutumia mabavu ya polisi, ni huko Afrika kwenye vumbi kwetu. Ni huko Afrika kwenye vumbi anafanyia huko. Japani huwezi ukafanya vitu vya kiboya vya kisenge vya design hiyo. Tatiwa dole la mkundu kudadeki. Yaani wa malaya Samia Unachukua majangili unaweka Ikulu, unawatombesha Japani. Huku watu waongozi kwanza na viranza. Form 4 failure. Form 4 failure ukawa nini? Ukawa rais. Umesomea mambo ya siasa wewe. Unajua miamala ya siasa. Ndio maana mnaona naropoka ropoka Samia kama anakunya. Akisimama anakunya tu, anajinyea, anajikojolea kojolea nini? Jamani, kuweni na amani. Huyo changudoa mchafu Samia, maraya mbovu aliyetapikwa. Hata mama yake bora angemtupa chooni. Mama yake na Samia bora angemtupa chooni. Asiwepo kenge yoyote. Akakwambia unajua ataenda Japani, atamfuata, bwana we. Huku tuna security konki. Na hakuna kiongozi hata kuna mambo kiboya. Na hilo lisenge lake linani? Limakonde linaenda kanisa, unajua, oh, unaombea watu. Yani yule angesimamishwa dakika 0. They don't do that. Drama za kiboya, za kisenge. Yani waigizaji kabisa, yani wale ni bongo movie tuseme. Unajua Mungu amewanyima, Mungu. What? Yani atafukuzwa kanisani na chia watanyang'anywa, atafukuzwa na kufuka, atafungwa. Huko haona mambo ya kisenge bwana. Hilo lisamini asimame eti mimi ndo general rais, si ndo general ni ndo rais. Usiongee mambo ya kisenge, unajiita rais. Huko haujawahi kusikia mtu amesimama anakuambia you know me I'm president, you know mimi ni rais, mimi unajua wewe polisi. Watawaonyesha. They don't do that. Yaani ukifanya hivyo dakika hiyo hiyo utasimamishwa, dakika hiyo utachukuliwa hatua, dakika hiyo ni segerea, kuna deki. Ukoona mambo ya kiboya. Ndio maana Samia ameshaona hata akija huku Japani anapokelewa na anuka kuma wenzie. Yaani huko si immigration, si watu gani huko? Mtu mwenye akili mama ampokea, anamwangalia tu kama vile shetani. Ndio maana juzi juzi kamtuma msenge wake huyo Kikwete. Nenda baba kawakilishi. Hawana vibe, yani ile value hana. Halafu anavyodanganya watu, unajua mimi nikienda nje bwana, ninaambiwa congratulations, hongera. Halafu ndio Tanzania nyumbani kama wanakukataa, inatakiwa ujue, ujijue kabisa, ujiangalie, ujirekebishe. Ile kauli ilikuwa ni ya aibu. Wananchi wanakupigia, wanakuambia hivyo kwa sababu gani? Tuna dhahabu, usisahau mara wewe. Tuna gold, tuna diamond, tuna platinum, tuna makaa ya mawe, tuna vitu vya maana. Watakupigia makofi. Na wewe ambapo unaona ambapo wewe ni bogus, una kitu Samia kichwani. Mimi nasifua sana nikienda nje. Uko nje ndio kwenu msenge mara mchafu. Kumbe na unapenda Ulaya, unapenda Asia. Oh my gosh. Nikienda nje nasifiwa mimi. Shit. Senga amesema kwamba mimi najiuza Japani, sijui naimba karaoke. Anajua maana ya karaoke lakini. Unajua maana ya karaoke wewe msenge? Maana ya karaoke unalipia sehemu ni kama kichumba, kama chumba. Mnalipia, unaingia hapo, mnaanza kuimba. Kama mnataka kuweka nyimbo yote unaimba, mnafanya nini? Karaoke sio mimi nawaimbia karaoke, acha ushamba. Na kitu kingine nikwambie, mimi ni very very high class msenge we baridi. Mama yako ndio malaya mbovu, malaya mchafu. Koma. Halafu kitu kingine nikwambie we bro, we msenge, ngoja nikwambie. Ukimwi ulionao ukisha kupanda kichwani unataka kuparamia kila mtu. Mimi ni high class, muulize mamako mzazi. Muulize mamako aliye kutoa kumani kumanyoko msenge wewe. Unaongea kuhusu mimi? Mimi ni queen VIP motherfucker. Utulie hivyo hivyo kumara mamako. Mambovu kumara mamako Samia, kumara mamako. Kinembe kunuka kumanyoko. Shia. Umeakanyaga, umeatimba. Umeataka ndio unaotaka. Umesikia kumara mamako Samia, tuna wewe. Tarehe 29 tunakuja kukata mavuzi kwa kidore kumanyoko. Umezoea kuingizwa na Kikwete? Hakuingizi vizuri. Hao wakina Bonge hakuingizi vizuri. Hao wakina Makonda hakuingizi vizuri. Tunakuja kukukojoza kwa vidore. Msenge mara mchafu wewe. Maji na utekaji wote unafanywa na Samia na watoto wake, kama kweli yeye hafanyi, hahusiki, mbona anaongea vitu vyote lakini hajai kukemea mambo ya mauaji, atekaji, kufanya nini na nini? Anajua wanaye na yeye mwenyewe na Kikwete wanafanya kitu gani katika nchi yetu. So ngoja nikwambie malaya. Malaya sikuogopi hata kidogo. Nasikia wewe Samia, wewe Kikwete, hata Mwinyi. Mwinyi wewe sikupikupi sana kwa sababu japokuwa una mambo yako ya ajabu tu mengi tu makubwa tu, mtandao ule ule na kuangalia tu hivi. Mimi ndio first lady wa Tanzania. Mimi ndio first lady mwenyewe. Nakuja kuwanyoosha. Kunyongwa ni halali yenu. Nyie na familia zenu wote bila kubakisha hata huyu. Nakuja kuwamaliza. The first lady of course, President Rachel.
Ikeso.
Jeni niwaambieni jamani, hao kenge. Samia, polisi wanakuja kukukamata. Polisi wanakuja kukukamata live bila chenga. Kikwete toka amekufilimbisha. Bonge kakufilimbisha, wamepiga picha pamoja. Niliwaambia Kikwete ndio kampeleka yule msenge kule, wakaumkanishia mwanamke wake. Mmeona? Wanamtomba, wanamfila, Kikwete mwenyewe anafila na Nairobi Bonge. Picha nimewapostia hapo. Hao watu tarehe 29 jamani ni kuwatoa. Tarehe 29 ni kuwapelekesha kama tuna akili nzuri. Ni kuwapelekesha kama kumara mama yako. Naweza nikasema asije akatokea mnuka kuma yoyote au malaya yoyote ama kenge yoyote ama firauni yoyote akaja akadanganya mtu yoyote kwamba huyo Rachel Samia ataenda huko atamkamata. Samia mkundu wake wa kunuka ni wa huko kwa Afrika Tanzania. Akija huko anaonekana takataka, hamjui takataka. Kwanza ana jeuri Samia kunifanya chochote. Hana jeuri ya kunifanya chochote. Hayo mauaji yake anayofanya, wizi, kunyanyasa watu kutumia mabavu ya polisi, ni huko Afrika kwenye vumbi kwetu. Ni huko Afrika kwenye vumbi anafanyia huko. Japani huwezi ukafanya vitu vya kiboya vya kisenge vya design hiyo. Tatiwa dole la mkundu kudadeki. Yaani wa malaya Samia, unachukua majangili unaweka Ikulu, unawatombesha Japani. Huko watu waongozi kwanza na viranza. Form 4 failure. Form 4 failure ukawa nini, ukawa rais. Umesomea mambo ya siasa wewe. Unajua miamala ya siasa. Ndio maana mnaona naropoka ropoka Samia kama anakunya. Akisimama anakunya tu, anajinyaa, anajikojolea kojolea nini. Jamani, kuweni na amani. Huyo changudoa mchafu Samia, maraya mbovu aliyetapikwa. Hata mama yake bora angemtupa chooni. Mama yake na Samia bora angemtupa chooni. Asiwepo kenge yoyote. Akakwambia unajua ataenda Japani, atamfuata, bwana we. Huku tuna security konki. Na hakuna kiongozi hata kuna mambo kiboya. Na hilo lisenge lake linani? Limakonde linaenda kanisa, unajua, oh, unaombea watu. Yani yule angesimamishwa dakika 0. They don't do that. Drama za kiboya, za kisenge. Yani waigizaji kabisa, yani wale ni bongo movie tuseme. Unajua Mungu amewanyima, Mungu. What? Yani atafukuzwa kanisani na chia watanyang'anywa, atafukuzwa na kufuka, atafungwa. Huko haona mambo ya kisenge bwana. Hilo lisamini asimame eti mimi ndio Ndo jenerali rais, si ndo jenerali ni ndo rais. Usiongee mambo ya kisengo, unajiita rais. Huko haujawahi kusikia mtu amesimama anakuambia you know me I'm president, you know mimi ni rais, mimi unajua wewe polisi. Watawaonyesha. They don't do that. Yaani ukifanya hivyo dakika hiyo hiyo utasimamishwa, dakika hiyo utachukuliwa hatua, dakika hiyo ni segerea, kuda deki. Ukoona mambo ya kiboya. Ndio maana Samia ameshaona hata akija huku Japani anapokelewa na anuka kuma wenzie. Yaani huko si immigration, si watu gani huko? Mtu mwenye akili mama ampokea, anamwangalia tu kama vile shetani. Ndio maana juzi juzi kamtuma msenge wake huyo Kikwete. Nenda baba kawakilishi. Hawana vibe, yani ile value hana. Halafu anavyodanganya watu, unajua mimi nikienda nje bwana, ninaambiwa congratulations, hongera. Halafu ndio Tanzania nyumbani kama wanakukataa, inatakiwa ujue, ujijue kabisa, ujiangalie, ujirekebishe. Ile kauli ilikuwa ni ya aibu. Wananchi wanakupigia, wanakuambia hivyo kwa sababu gani? Tuna dhahabu, usisahau mara wewe. Tuna gold, tuna diamond, tuna platinum, tuna makaa ya mawe, tuna vitu vya maana. Watakupigia makofi. Na wewe ambapo unaona ambapo wewe ni bogus, una kitu Samia kichwani. Mimi nasifua sana nikienda nje. Uko nje ndio kwenu msenge mara mchafu. Kumbe na unapenda Ulaya, unapenda Asia. Oh my gosh. Nikienda nje nasifiwa mimi. Shetani wewe. Mwambie Samia hii gari ndio inakuja kumkamata kumara mamake. Polisi hapa nyuma yangu anakuja kumkamata Samia. Malaya mbovu ni kinembe cha kumnuka huyo. Muuaji Firauni mkubwa wewe. Jambazi sugu. Hela zote umemaliza kwenye mkundu wako malaya. Gari ya polisi hii hapo. Gari ya polisi hiyo hapo kumanyoko.
Constable Kenya